Sehemu fulani. Anamsonya mama, anamshikia kiuno mama yake. Yaani mama yako aliyekuzaa katika tumbo unamsonya. Mama yako aliyekuzaa katika tumbo unamlengulia kutoka juu mpaka chini. Ese. Hii hatari kweli, mpaka Mungu mbinguni anashangaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Alikuwa au ni Mungu wako namba mbili. Heshima yako isiyo tu kanisani, pia hata nyumbani, hata mtaani pia watu wanakuzungumzieje? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anapita mzee, mtu mzima, ana mzigo mkubwa, amezeeka, amebeba aidha gunia kubwa, lakini anapita pale anateseka, unajua, alafu unamwangalia tu unamwacha. Hiyo ni moja ya jeuri, unajiletea laana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wakati napaswa kama wewe ni Mkristo wa kweli umeokoka, lazima utaonyesha upendo wa kumsaidia yule mzee. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Kwa watu wengi wa Kristo heshima inakuwa tukifika makanisani heshima ndio inatawala. Yesu anatupenda, Yesu anaokoa, Yesu ana nini, Yesu. Ikifika mtaani unasema ha,